Music, baby.
Flag, I got the recipe.
Kwanza na furaha, nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji nasije kakumwagia.
DJ andimenya kĩrĩa mahũthagĩra tondũ rũthiaga rũkĩagĩraga ũrĩa rũreka atĩa umahota kũigua ningĩ program. Hey, DJ wanagũtũnina. Bwana Yesu asifiwe. Ndekugite hawa DJ sijui wanatumianga nini because wimbo ikienda kuisha utamu wanaongeza ingine juu yake. So tunaweza lala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niliitwa ndio niweze kuongoza sifa, sikuitwa ndio ni dominate kila kitu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa maana tunaendelea vizuri, na kama vile nilikuwa nimesema hapo mwanzo, mimi ni rafiki ya familia hii kutoka kwa mzee na mam na watoto wao. Sasa tumekuwa marafiki, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Sio watu wengi wanakubalingi kusema miaka yao mzee. Mzee pia ndio ingewaiga miaka. Kwa hivyo kuona wewe ukisema miaka yako ni kusema wewe huna siri. Amen. Wewe ni mzungu, unaongea tu ukweli. Ile naked truth. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nataka niketi na hii neno ambalo nataka nikuachie mzee katika in the book of Isaiah 46, Isaiah 46 verse number 4. The Bible says, "And even to your old age I am he, and even to your white hair will I carry you. I have made you, and I will bear you, even I will carry you and deliver you." Na Gĩkũyũ ĩroiga atĩrĩrĩ, ngũtũũra njĩkaga ũguo nginya mũkũre, nginya mwĩke atĩa, na mũgĩe na mbuĩ. Na niĩ ndamũmbire, na nĩ ndĩrĩmũmenyagĩrĩra na ndĩmũhonokagie. Ciugo cianyu mũthee na mamu, atĩ Ngai huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake, hata nywele zikiwa mvi, zikiwa nyeupe, atakushikilia, atakushikilia na mkono wake wa neema, atakushikilia, utakuwa na furaha kama vile. Na ndĩretĩkia Dadio Zachary ndagũthaitha, ũyũ nĩ mũndũ wĩna ngoro njega mũno. Bwana asifiwe. Sababu kuona sherehe ikifanyika namna hii wakati mtu ako sawa na ako hai si kitu ya kawaida, na mnakubaliana na mimi tiguo maũndũ maya mationekaga andũ kũndũ kũingĩ. Bwana apewe sifa. Na unaona mpaka workmate wake wako pale. Hiyo ni kusema ya kwamba huyu mzee roho yake imekuwa roho safi. Praise be to God. Na ningejisihi mimi mwenyewe na nikusihi hata wewe mwenyewe, tengeneza roho yako. Bwana apewe sifa. Tengeneza uhusiano wako na watu wengine, tengeneza uhusiano wako na watoto wako. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Oh, wow. Hallelujah. Najua wazee wengine wakikula ile kitu kali kali ikinya nyumba, unataka kuuliza watoto, hebu unanijua? Unashindwa, wewe umetuzaa tena unatuuliza kama tunakujua. Kwa sababu hiyo kitu ikiwekwa kwa mwili na kuanga inaleta maneno mengine mbaya. Praise be to God. Na wengi wetu na kumeana kutoka hii Central Province, kutoka Kiambu huko kwetu, mambo ya ulevi imekuwa mingi sana kwa wazee. Bwana asifiwe. Especially wazee wa rika yangu. Mpaka mimi naomba tu Mungu atusaidie wazee wakubali Yesu.
Because kama sio Yesu hata mimi singekuwa vile nilivyo. Na kama sio Yesu hata dadi angefikisha hapa. Bwana asifiwe. Tushike Yesu, tuweke Yesu kwa ndani ya mioyo yetu, alafu tupate nafasi ya kuishi vizuri na kuheshimiwa mpaka na watoto wetu. Amen. So God bless you so much. Nataka niwakaribishe mchungaji Pastor Njoroge ndio tuweze kulisikia neno la Mungu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe, tĩ muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kũrĩ mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri naku, nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigue. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Ni asanti kwa muda huu ambao umetupatia wa kuja kusherehekea birthday ya baba yetu Bwana. Ni asanti maana najua kwamba uko na kusudi jema juu ya mambo haya yote, na kama vile tumekuomba kutoka kwa watoto wake Bwana, umuongezee miaka mingine mingi, aendelee kuwa wa usaidizi, aendelee kutupatia mawaidha Baba, tukiendelea kuishi, maana sisi watu wengi wetu hatuelewi mambo ya maisha vizuri, lakini tukiwa na mzee kama huyu Bwana, tutapata kuwa na maarifa, tutapata kuwa na hekima ya kuendelea kuishi hata zaidi na wake wetu na familia zetu na watoto wetu Bwana. Ni asanti na ni asanti Bwana, maana utaendelea kumuhifadhi, utaendelea kumweka na afya nzuri. Tukisikia ako hapa Bwana tunafurahia, tukisikia kwa hapa na mama yetu tunafurahia, tunawaombea uendelee kuwapa afya nzuri na furaha katika jina. Ni asante pia kwa watoto wao ambao Bwana wamefanya jambo ambalo sio la kawaida, kuja kushukuru na kumpatia baba yao maua wakati bado anawaona na macho yake. Tunakushukuru, uendelee kuwabariki na kuonekania katika kila hali ya maisha yao, kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Tumefika kipindi cha kusikia neno lako. Tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, pia yote ambayo atakayotuhubiria Yesu iweze kuwa na nafasi ndani ya mioyo yetu Bwana, na ndio iweze kuwa ya faida katika hizi nyakati za mwisho. Baba, tunaomba utusaidie kulielewa neno lako na kulifahamu vizuri, ndio liweze kutusaidia. Tunamwombea hekima yako, tunaombea Roho wako Mtakatifu akaendelea kumwelekeza katika mambo haya yote, kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako Bwana. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Karibu Pastor Njoroge. Asante.
Bwana asifiwe. Hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Mimi naitwa Pastor Njoroge kama vile nimeitwa, na Zachary ni rafiki yangu wa miaka mingi, karibu 30 years, na tumetembea naye kwa muda mrefu, na kupitia kwake kuna yale nimefaidika nayo, na ninashukuru Mungu hata kwa ajili ya wakati huu. Mimi nimeoa, hata ingawa mke wangu alipumzika miaka kama 5 6 imeisha, lakini siku ya leo niko hapa na niko na mmoja wa watoto wangu. Mimi ni baba wa watoto wanne, niko na my third born. Simama tu wave tu hivi. Huyo ni my third born, anaitwa Joy, na nashukuru Bwana kwa ajili yake. Nashukuru Mungu kwa sababu niko hapa. Na jambo moja ningetaka kusema, Chief, sio wewe peke yako ambaye hukuwa unajua umekuja hapa kufanya nini isipokuwa kula. Kuna wengi walikuwa wanakuja wakifikiria tu ni kukuja kula. Lakini ningetaka siku ya leo, hata kama tutakula, tutasherehekea na tutafanya mambo mengine yote, ningetaka tujue ya kwamba hii sherehe si sherehe tu, bali ni zaidi ya sherehe. Kwa hivyo ujumbe Wangu siku ya leo ni kwamba sherehe ya leo ni zaidi ya sherehe. It is more than a birthday. Hallelujah. Praise the Lord. Na ningetaka kusoma, nitasoma maandiko machache tu, lakini nitaelezea kwa kifupi mambo matano ambayo tunaweza kujifundisha tunapoendelea kusherehekea kwa hii sherehe. Mzee Zachary nimemjua kwa muda na ninakumbuka ya kwamba gari yangu ya kwanza yeye ndiye aliniuzia. Nilikuwa nambeba beba zamani, na nikaona gari ilikuwa imepakiwa kwake nje. Ilikuwa imemchosha na tukaongea naye na nikainunua hivi tu kama mchezo. Na kutoka hapo nimeona Mungu akitupeleka tu, yani tumekwea milima na yeye, tumepitia mengi. Watoto wake ninawajua tangu wakiwa wadogo, na kuna wale ambao nilikuwa napeleka kwa shule hata kama yeye hayuko, pengine yuko busy kazini, na nilikuwa nawapeleka kwa shule hata kuanzia primary kuendelea hivyo. Na nashukuru Mungu ninapoona pia wamekuwa wakubwa, wengine hata ni wakubwa kuniliko. Lakini tunaposherehekea sherehe hii ambayo ni ya kuidhinisha ama kufikisha miaka 70, mimi sijafika pale. Lakini jambo moja ninajua ni kwamba kila birthday huwa inatukumbusha ya kwamba tunatoka ama tunaenda mbali, tunatembea, ni kama tunatembea mbali kutoka kwa ile siku tulizaliwa. Na tunasemanga nimeongezea ingine moja, nimeongezea ingine moja. Na siku ya leo ninaposema ya kwamba sherehe ya leo ni zaidi ya birthday, ningetaka tusome katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90 mstari wa 12, Biblia ya Kizungu inasema, "So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom." Tusaidie kuzihesabu siku zetu ili tukaweze kuishi kwa hekima. Na kwa hivyo siku ya leo tunaposherehekea hii birthday, ni vizuri tujue ya kwamba kusherehekea birthday kuna mambo kadhaa ambayo kunaweza kutufundisha. Kando na kuongezeka kwa miaka, ni vizuri tujue ya kwamba birthday ama sherehe ya birthday kuna mambo inatukumbusha. Na jambo moja ambayo inatukumbusha ni kwamba inaonyesha uaminifu wa Mungu. Ni kwa sababu kufikisha miaka 70 si jambo la kawaida. Wale ambao wamelea watoto tunajua vile watoto mtu ana, kitabu mtoto akuwe mtu mzima, kuna yale ambayo mzazi mwenyewe anapitia. Na hata huyu mtoto akishakuwa mtu mzima, kuna milima na mabonde ambayo zote huwa tunapanda. Lakini tunafikia kiwango cha kuelewa ya kwamba isipokuwa ni neema ya Mungu itubebe. Kuna mwimbaji aliimba ya kwamba ni neema ya Mungu imenibeba. Isipokuwa tubebwe na neema ya Mungu, hatuwezi tukajifikisha mahali pale. Kwa hivyo wale ambao wako na miaka hiyo na pengine hata zaidi ya hiyo, wale ambao tunatamani kufika miaka 70 na hata kupitisha, ni vizuri tujue ya kwamba hatuna ule uweza. Ya? Hatuna uweza, lakini Mungu mwenyewe kwa neema yake anatupea siri. Na siri moja anatuambia kwamba nyinyi watoto, kama vile tumesomewa na ndugu yetu pale, ya kwamba watoto watiini wazazi wenu. Na ukisoma hapo chini inasema ya kwamba ili mkaweze kuishi maisha marefu. Kwa hivyo kuna siri ya kuishi maisha marefu. Lakini inatukumbusha kwamba ni kwa neema. Na katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 3 mstari wa 22 na 23, Biblia inatuambia kwamba ni neema ya Bwana. Isingekuwa ni neema ya Bwana tungekuwa tumemalizwa. Kwa hivyo tukiangalia maisha ambayo tunaishi, kwa hakika tutasema ya kwamba ni neema ya Mungu ndio inatuwezesha kufikisha miaka tunayo na hata kuendelea na pia kutumainia kufika mahali Bwana angetaka tufike. Na kwa hivyo kila maisha ya kila mmoja wetu, uwe young ama uwe ni mzee, maisha yetu inatukumbusha ya kwamba ni neema. Na tunaona hivyo ni kwa sababu tukienda Makaburini saa hii utapata kuna makaburi za watoto ambao hata hawajafikisha mwaka moja. Kuna wengi ambao wanatoka hapa ulimwenguni na wengine hawajafikisha hata miaka 10. Na kwa hivyo miaka ninayo wakati huu, maisha ambayo umeishi, mahali umefikia na penye tunaendelea, hata tunapoendelea kusherehekea, ni vizuri tujue ya kwamba ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu. Na kwa hivyo sherehe kama hii inafaa kutukumbusha ya kwamba ni Mungu ndio ametuwezesha kufika mahali hapa. Na jambo lingine ambalo tunasoma kwa sherehe kama hii ni kwamba urefu wa maisha haujalishi sana kama kuishi maisha ya ushirika na Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu ambao wanaishi maisha marefu lakini hawana uhakika kana kwamba wataishi na Mungu milele. Ninataka kusema nini? Ya kwamba hata tunapoendelea kusherehekea, ni vizuri tujue ya kwamba kunayo maisha mengine tukishatoka hapa ulimwenguni. Hapa ulimwenguni tuko tu kwa muda mfupi, iwe ni miaka 70, miaka 100, miaka 70 times hiyo tulikuwa tunaambiwa na dada yetu pale. Hata tukiishi kama Methusela, Methusela ndiye aliishi miaka mingi sana, na alipoishi hiyo miaka ilifika mwisho na akatoka hapa ulimwenguni. Na kwa hivyo tunaposherehekea ni vizuri tujue ya kwamba maisha ya hapa ulimwenguni yako na mwisho. Mzee, haleluya. Wewe ni rafiki yangu, si ndio? Hiyo miaka yote. Lakini si tutakuja kutoka hapa ulimwenguni.
Si lazima.
Lazima, haleluya. Na kwa hivyo siku ya leo ninachotaka kukumbusha kila mmoja wetu ni kwamba tunahitaji kutengeneza uhusiano wetu na Mungu aliyetuumba. Hebu nisaidie tu kuambia mwenye ako karibu na wewe birthday ya leo. Mwambie tu birthday ya leo. Sio birthday ya leo si ya kawaida, ni zaidi ya birthday. Ni kwa sababu unakumbushwa. Kwa sababu unakumbushwa. Tumwambie tu. By the way, tunahubiri zote. MC, sio ni ukihubiri. Ambia mtu kwa sababu unakumbushwa. Hii si birthday ya kawaida. Kuna maisha mengine tutakapotoka hapa ulimwenguni. Wewe si mwambie mtu. Hebu simama, kuja uniambie. Kuja uniambie. Kuna maisha mengine. Na kwa hivyo yatupasa tujiandae. Ni vizuri tutamani kuishi miaka 70 na zaidi kama vile Pastor Bogo amesema hapa. Lakini hata tukiishi hiyo miaka hapa, tujue kwanza ni kwa neema. Jambo la pili, tujue ya kwamba haijalishi tutaishi miaka mingi, mingi kiasi gani hapa ulimwenguni. Kinachojalisha ni jinsi tunavyoishi tukiwa hapa ulimwenguni. Uhusiano wetu na Mungu aliyetuumba uko namna gani? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hakutuumba tu, bali alituumba tuwe na ushirika na yeye. Na Biblia inatuambia ya kwamba katika Yohana 3 mstari wa 16, ninajua, I believe, I am convinced that most of us, nearly all of us, tunajua hayo maandiko yanasema nini. John 3:16. Si unajua? John 3:16. Unaijua? Hebu inasemaje?
For God so loved the world.
Hebu simama, simama wewe, naona unaweza hubiri. Na useme kwa sababu hiyo ni volume number 2. Weka number 3 na number 4. For God, kama mhubiri.
For God so loved the world.
Ongeza volume kidogo. Ongeza ndio wale wasikie.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have an everlasting life.
Ehe. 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 Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Usijali, tunahubiri na wewe. Ndio. Bwana asifiwe. Unajua inaandikwa kwa kitabu cha mbinguni ya kwamba unahubiri. Unaitwaje?
Beth.
Beth nani? Sema majina yako yote.
Beth Wambui Kirumba.
Kutoka wapi?
Wakungu. Wakungu.
Beth Wambui Kirumba kutoka kwa Kongo amekuhubiria siku ya leo. Unasikia? Unasikia hiyo? Utengeneze ushirika wako na nani? For God so loved the Ehe.
World that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have an everlasting life.
Ehe. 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 Amen. Hallelujah. Ngoja kidogo niulize.
Imesema yeyote atakayefikisha 70 years shall not perish? Imesema hivyo? Imesema for God so loved the world, so that he gave his only, akampeana kwa nini? So that whosoever, hallelujah. Bwana asifiwe. Whosoever ni mimi na wewe. Hallelujah. Nisaidie tu kuhubiri shosho. Ambia huyo shosho. Whosoever ni mimi na wewe. Hallelujah. Sivyo? Siwe mhubiri. Tuwahubirie ukweli, si ni kweli? Whosoever believes and whosoever does not believe, hata afikisha 70, hata asipofikisha, hata awe ataperish. Bwana asifiwe sana. That is the truth of the word of God. Na kwa hivyo tunaposherehekea tunakumbushwa mambo mawili. Nimesema mambo mawili na ninataka kutaja tu mambo matano. Nimetaja tu mawili. Na kwa hivyo tunapendwa na Mungu. Ambia tu mwenzako, mwambie tu unapendwa na Mungu. Unapendwa na Mungu. Nataka kuona ukiambia mtu unapendwa na Mungu. Unapendwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda. Tumpigie makofi. Si ametuhubiria. Number 3, jambo la tatu ambalo tunajifundisha tunapoendelea na sherehe yetu ni kwamba every birthday is a reminder that we are moving towards eternity. Unajua kila birthday inatukumbusha kwamba tunaendelea kuzeeka, si ndio? Na kila mtu anapoendelea kuzeeka heshima inaendelea kuongezeka, si ni kweli? Lakini ni vizuri pia tujue ya kwamba kila birthday inapokuja tunakaribia kaburi. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu amepanga. Yeah? Hebrews 9:27. Mungu aliyekuumba na akaniumba amepanga ya kwamba kila mmoja wetu tutakufa mara moja, lakini baada ya kifo kuna hukumu. Kwa hivyo hapa hata tunaposherehekea birthdays hapa zinatukumbusha kwamba maisha inasonga, inasonga na tunakaribia nini? Kaburini. Na baada ya kifo kuna hukumu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo hukumu inategemea sasa na vile ulitengeneza ama vile uliharibu ushirika wako na Mungu. Ninaamini ya kwamba mzee akifikisha hii miaka, hata mimi wakati nilimjua sikumjua peke yangu, bali tulimjua tukiwa watu wengi. Lakini swali ni je, mbona hakualika wale wote ambao tulikuwaga na wao? Kwa nini hakualika wale ambao mlikuwa na wao pengine hata kwa hiki kijiji, mbona wengine hawajaalikwa? Ni kwa sababu si wote ambao pengine wameweza kutengeneza uhusiano mzuri na yeye, si ni kweli jameni? Na kwa hivyo hata Mungu amepanga ya kwamba kila mmoja wetu tutakufa ama tutatoka hapa ulimwenguni baada ya kusherehekea birthdays, baada ya kuishi maisha yetu hapa, lakini baada ya kifo kuna hukumu. Na birthday mara nyingi huwa zinaonekana tu ni kama unatoka kwa ile siku ulizaliwa. Sasa niko na miaka, nimefikisha miaka 18, nimefikisha hii, tunaendelea hivyo. Lakini tujue ya kwamba tunakaribia hukumu ya Mungu. Tunaendelea kukaribia hukumu ya Mungu. Nimesema ninaongelelea kuhusu mambo manne. Haleluya. Mambo matano, sorry. Jambo la nne ambalo ningetaka tujikumbushe ama tujifundishe tunapoendelea na hii sherehe ni kwamba watu wengi huwa wanakusanyika jinsi tumekusanyika. Hii imekuwa ni desturi ya watu wengi. Kila mahali watu wanaongeza miaka maishani mwao, ni kawaida sana watu kukusanyika. Lakini mara nyingi hatukumbuki ya kwamba tunastahili pia kumkaribia mwenye alituumba ili tukaweze kukusanyika mbele zake, ili tujikumbushe kwamba kuna hukumu inakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna hukumu inakuja. Na hii haijalishi uliishi kwa miaka mingapi. Haijalishi uliishi sehemu gani ya hii dunia. Haijalishi uliishi vipi. Kinachojalisha ni kana kwamba uliishi maisha ya aina gani. Uhusiano wako na yeye aliyekuumba ulikuwa vipi? Na ndio ilifika mahali katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 15.
Yoshua mwenyewe akafika mahali akaambia watu, sasa imefika mahali ni lazima kila mtu ajifanyie uamuzi. Jichagulieni sasa jinsi mnavyotaka kuishi. Lakini akasema, mimi na jamii yangu, mimi na nyumba yangu, nimeamua kwamba tutamfuata Mungu maisha yetu yote. Na ningetaka kutangaza hivi ya kwamba maisha tunayoishi yamejawa na kufanya uamuzi. The life in which we live is full of decision making. Na kila uamuzi unaofanya uko na consequences. Na kwa hivyo siku ya leo tunapoendelea kusherehekea, ningetaka kila mmoja wetu tukaweza kutafakari. Je, uamuzi nitakaofanya kuanzia sasa kuendelea uko namna gani? Nikifika mbele zake aliyeniumba, nitaweza kujitetea ama nitakuwa na mtetezi ama itakuwa vipi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesema sihubiri sana, yani sikai sana, lakini jambo la mwisho ndio nimalizie. Ninajua ni saa 7 na nusu inaelekea saa 8 na tumeambiwa kuna chakula. Ni kweli? Wengi kama wale ambao wako kule Methodist wamezoea ikifika saa 7 kasorobo ndio masaa ya lunch, si ndio? Saa hii hata wanaona wamecheleweshwa. Bwana asifiwe. Halo, tunawapenda, lakini tujue kuna yule alikuumba na akaniumba. Kando na yale mapochopocho alituumba na anataka tutengeneze uhusiano na yeye. Jambo la mwisho naenda kumalizia sasa. Jambo la mwisho linasema hivi: Jesus is the only hope for every generation, for every person. Hallelujah. I may not talk much. Naweza kosa kuongea mengi, lakini kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu mwenyewe akasema, mimi ndimi njia na uzima wa milele na ukweli. Na kwa hivyo kando na kusherehekea birthday, ni vizuri tujue ya kwamba kuna uzima wa milele, kuna ukweli ambao tunafaa kuishi nao, na kuna njia itakayotuelekeza kwa yule aliyetuumba. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuongea sana, lakini nimesema ya kwamba hii ni zaidi ya birthday. Na ni zaidi ya birthday kwa nini? Kwa sababu aliyekuumba na akaniumba, aliyempatia mzee hiyo miaka yote, na ninaamini ya kwamba hiyo ni miaka ambayo imejawa mambo mengi. Kama tungemwambia asimame hapa atuambie yale ambayo amepitia, tutaona ya kwamba kuna wakati ni kama alikuwa kwa valley, kuna wakati ni kama alikuwa kwa mlima, kuna wakati alikuwa kwa shida fulani, kuna wakati Mungu alimuonekania kwa njia fulani, kuna wakati pia alikuwa pengine alikuwa amepotea njia, uhusiano wake na Mungu pengine haukuwa sawa, na kuna wakati tena Mungu alimsaidia kuutengeneza. Yaani kuna mengi ambayo yanafanyika maishani, lakini mwisho wa jambo ni muhimu kuliko mwanzo wake. Na kwa hivyo Yesu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na uzima wa milele. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba hata tunapoendelea kusherehekea, kwa sababu hii ni zaidi ya sherehe, hii ni zaidi ya birthday, ni kwa sababu ni siku ambayo Mungu aliyetuumba amekusudia ya kwamba utalisikia hili neno na litakusaidia kutafakari ili ukaweza kufanya uamuzi kuhusiana na mahali utaspend your eternity. Biblia inatuambia kwamba hapa ulimwenguni maisha hapa yako na mwisho, lakini kuna mahali tutaishi milele. Hata hii sherehe yetu itakuwa na mwisho. Ni kweli? Na hata saa hii tungeambiwa ni kukula, hata kama tungeanza kukula wakati tulikuja, ungekuwa unakula saa hii? Si ungekuwa umeshiba tayari. Maisha hapa ulimwenguni yako na mwisho, lakini kuna mahali ambapo tutaishi milele. Na Biblia inatuelekeza ama inatuambia ya kwamba kuna watu ambao wataishi na Mungu milele wakifurahi na kumshangilia na kumsifu, na kuna wale ambao wataishi milele wakiteseka. Siku ya leo ndio Mungu amekupatia ili ukaweza kufanya uamuzi kuhusiana na mahali utaishi milele yako. Bwana asifiwe sana. Hebu nisaidie tu, tunahubiri zote. Mama, uliza mwenye ako karibu na wewe, where will you spend your eternity? Utaishi wapi milele? Uliza mtu, utaishi wapi milele? Aya, utaishi wapi milele?
Utaishi wapi milele? Uliza mtu.
Utaishi wapi milele?
Eh? Bwana asifiwe. Utaishi wapi milele? Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. For God so loved.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have an everlasting life.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. If only, kama ungetaka kuwa na hiyo everlasting life, you must believe in him. Hallelujah. Geukia tu mwenzako mwambie whoever. Whoever. Najua sikujui jina, whoever. You must believe in him if you want to have everlasting life. Hallelujah. Praise the Lord. Mimi nimemaliza. Na nimekuja kusema hivyo kwa sababu Mungu ameniambia nikwambie hivyo. Ninajua miongoni mwetu kuna wale ambao wametengeneza uhusiano na Mungu already. Na ninajua kuna wale ambao wanaendaga kanisa lakini ndani yao wanajua ya kwamba uhusiano wao na Mungu hauko sawa. Ninajua pia kuna wengine tuko na wao hapa ambao hata kanisa hawataki kushughulika naye. Unahisi uko sawa, kila kitu iko sawa, lakini ningetaka nikuambia kwamba maisha ya hapa ulimwenguni yako na mwisho wake. Lakini kuna mahali ambapo Mungu ametengeneza ambapo tutaspend milele yetu. Hallelujah. Praise the Lord. Na shida moja ni kwamba kuna siri, kuna kitu ambayo ametuficha ya kwamba hatujui tutatoka hapa vipi ama tutatoka wakati gani. Hallelujah. Praise the Lord. Nimesema ya kwamba the last time nilikuwa hapa tulikuwa na Pastor Bogo na mke wake, na mimi nilikuwa na mke wangu. Sasa nimerudi hapa kama mke wangu tayari ameniacha. Ashaenda, yeye ameenda. Na alienda nikiwa karibu na sikujua na singezuilia na hata yeye hangezuilia. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, kwa sababu hamjui wakati nitakaporudi, kaeni mkiwa tayari. Kaeni mkiwa tayari. Huu ni wakati wa kujitayarisha. Maisha tunayoishi hapa ulimwenguni yamejawa na kufanya uamuzi. You will never do anything in life unless you make a choice or a decision. Na siku ya leo Mungu ametaka ufanye uamuzi kuhusiana na maisha yako na kuhusiana na mahali utaspend your eternity. Na Yesu peke yake ndiye njia ya kumfikia Mungu ama ya kuweza kuishi na Mungu milele. Kwa hivyo kama ungetaka kukaa milele na Yesu, mimi nitakupa tu nafasi ukaweza kumpokea Yesu ndani ya maisha yako ili akaweza kukuokoa, akaweza kukusaidia kujitayarisha kwa sababu ya eternity. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua kuna wao wameokoka, kuna wao wanajua watengeneza uhusiano na Yesu, na kuna wale ambao hawajatengeneza uhusiano na Yesu. Kuna mtu angetaka kufanya ule uamuzi? Uko hapa umesikia neno. Hiyo sio neno langu. Yawezekana mimi sihubiri kama vile umezoea kuhubiriwa, lakini ukweli wa neno huwa unajitetea. The truth of the word iko na inajitetea, na kuna ile conviction unahisi ndani yako. Na kwa hivyo kama ungetaka kumpokea Yesu, mimi nitakupatia nafasi. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mzee, alikuwa amesoma. Mtu alikuwa amesoma kabisa na alikuwa ni mzee kuliko hiyo 70 years. Alikuwa anaitwa Nicodemus. Na alikuwa mwalimu kwa kanisa. Alikuwa anafundisha watu. Lakini ilifikia wakati akasikiza vile Yesu anahubiri na akajipima na yale mahubiri, akajipima na ule ukweli wa neno la Mungu, na akaona ya kwamba ako na upungufu, na akaenda kwa Yesu usiku akamuuliza, je, mwalimu, nifanye nini ili nikaweze kuishi milele? Na hiyo ndio swali ambayo tunafaa kujiuliza. Na kwa sababu gani tujiulize hivyo? Kwa sababu Mungu naye anatuuliza utaishi wapi milele? Where will you spend your eternity? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao wameajiriwa, wengi wao kuna kitu wanapangaga, wanaita sijui retirement, sijui nini, mipango ya retirement. Ati nitakapotoka kazini nitaishi wapi? Mzee Cheu hakuwa anaishi hapa. Hakuwa anaishi hapa, alikuwa anaishi Nairobi. Nilimjulia Nairobi, yeye ndiye alifanya nikajua huku. Kwa sababu gani? Katika ile mipango yake akaona hataishi Nairobi akiwa mzee.
Akitoka kazini angetaka kuishi mahali mbali na Nairobi, na akajaribu kuenda mbali kabisa. Wenye wametoka Nairobi, siku ni mbali jameni. Ile tiko hiyo. Hello. Unajua kwake Nairobi alikuwa anatoka kwa lami hivi anaingia kwa gate. Alikuwa anatoka kwa lami anaingia kwa gate. Lakini sasa hapa lami tunaona iko mbali. Hata naona stima iko mbali. Ako comfortable tu huku. Si ndio? Kwa sababu ni mpango alikuwa anapanga ya kwamba atakaporetire ataishi wapi. Na kwa hivyo huyu mzee akaangalia Yesu akaona hapana, alikuwa mzee kuliko Jeff, alikuwa amesoma kuliko Jeff, alikuwa mwalimu wa Biblia. Na akaenda kwa Yesu, in fact alienda usiku. Kwa hivyo kama uko hapa na pengine unaipikia watu, unione baada ya hii, hata tutakapokuwa tunakula nitakuombea umpokee Yesu. Lakini kama hauna aibu na ungetaka kumpokea Yesu, mimi nitakuombea. Kuna mtu kama huyo? Kuna mtu ambaye ungetaka kumpokea Yesu ukaweza kuishi naye milele, ukaweza kuwa na uhakika ya mahali utaspend your eternity? Na kama hakuna, mimi sitapitisha hapo. Tuendelee kusherehekea na tusherehekee tukijiuliza swali ambalo Mungu anatuuliza. Na hilo swali ni hili: where will you spend your eternity? Cameraman, utaspend eternity yako wapi? Hallelujah. Hii mambo ya mapicha itaisha. Bwana asifiwe sana. Chief, hii mambo ya kuongoza watu na kusema mimi ndio usema hapa, hii itaisha. By the way, mimi ni chairman wa wazee wa nyumba kumi kule kwetu. Kwa hivyo ninajua kazi unayofanya ni kazi nzuri, lakini iko na mwisho. Hata hii kuhubiri iko na mwisho. Bwana asifiwe sana. Mwenye kukanyagia pesa kule, hiyo iko na mwisho. Bwana asifiwe sana. Iko na mwisho. Lakini where will you spend your eternity? Na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante ni kwa sababu umetukumbusha kwamba maisha tunayoishi ni maisha yamejawa na kufanya uamuzi. Ninamkabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana, na ninaomba ya kwamba ukaweza kutufuata kwa hili neno na ukatuhimize ndani ya mioyo yetu, na zaidi utusaidie Bwana kufanya uamuzi unaoambatana na mapenzi yako maishani mwetu, ili tukaweze kuishi na wewe milele. Asante kwa kutukumbusha kwamba ni kwa maana unatupenda ndio ulimtoa mwanao wa pekee, ili atakayekuamini asipotee bali aweze kuwa na uzima wa milele. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu tunapoendelea na sherehe hii Bwana, ambayo Bwana umefikisha mmoja wetu miaka 70. Bwana, tukakumbuke ya kwamba maisha ya hapa ulimwenguni ni ya muda, bali kuna mahali ungetaka tukaishi na wewe milele. Tusaidie Bwana kutengeneza ushirika na wewe, tusaidie Bwana kufanya uamuzi unaofaa ili tukaweze kuishi na wewe milele. Tujiachilie mikononi mwako, endelee kutuhudumia, na katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata tunashukuru. Amen. Mungu awabariki. Okay.
Makofi, makofi zaidi. Asante sana kwa neno hilo. Asante sana Pastor kwa neno hilo ambalo limekuja kwa njia kuu. Msaidizi wa pastor, asante. Pastor, haukujua kwamba ni mtoto wa pastor pia. Ama ulielewa?
Oh, ni mtoto wa pastor.
Ni mtoto wa pastor na ni mtoto wa chief.
Huyo ni mhubiri.
Na ni mhubiri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Tumehubiri na wewe. Hiyo mshahara tunalipwa na wewe.
Amen. Pokea hizi baraka. Wakati huu tunazidi kusonga vizuri. Zaidi ya yote ninazidi kurudisha shukrani kwa sababu tunaenda kwa masaa. Wengi wetu tulifunzwa, wale tulifunzwa katika kazi za hoteli, tulifunzwa kuangalia masaa zaidi. We are very time conscious and our senior is also time conscious, kwa sababu unajua kuna watu watapita kaunti mbili, wako Laikipia, watapita Nyandarua, waende Nakuru, wakaribia mpaka wa Narok. So ni lazima tuangalie masaa yao, na wale pia wametoka mbali. Kuna wao ambao wametoka mbali zaidi, pia masaa yenu yataangaliwa zaidi. Ya sasa tutarudisha shukrani na mama yetu atarudishia shukrani kwa sababu chakula kimeandaliwa ili kiombewe tukakipokee.
Bwana asifiwe.
Hukumu Yesu Kristo. Wacha nianze na hiyo swali tumewachwa nalo. Uhusiano wako ama pia na mimi uko namna gani kwa Mungu wetu? Tuendelee kumeditate hilo, ndio vile tunaishi hapa kila wakati tunajua uhusiano wa kila mmoja wetu na Mungu wako. Unajua Mungu ni wako peke yako, kwa maana ni wewe ulimuitikia. Kwa hivyo uhusiano wako let it be unaijulia. Asante kwa hiyo. Sasa kabla hatujaenda hapo, pengine nimeambiwa na MC kuombea, kwa maana wanaendelea kuandaa. Wacha kwanza nichukue hii nafasi niwashukuru. Kawaida shukrani inakuja mwisho, lakini yangu nasikia nianze mapema, kwa maana naona nyuso zote za neighbors, za wazazi, za ndugu zangu, za dada zangu, za watoto wetu. I'm so grateful. My children, my grandchildren. Aciari, thank you muno. Maitũ, maitũ inyuerĩ, Walkalau na Wagashura, thank you muno nĩ gũka kwanyu na arĩa tũgĩciaranĩirwo nao, our only sister Lucy Murugi, thank you muno. Nĩtũrakena nĩ inyuĩ mũno na tũkahoteka. Our brothers, our sister, watu wa kazini, haleluya. Kila mmoja wenu. Najua wengi mmetoka mbali, we kunao wametoka Wamba, kunao wametoka Nakuru, Nairobi, hata hapa sikia hapa ni mbali, kwa sababu marafiki zetu nawaona, nafurahi sana. Watu wa kanisa wale watu tunashiriki pamoja, Mungu apewe sifa. Our chief, thank you so so much. Hata nimeona tuna karibuni tuko na mhubiri. Asanteni sana. Kwa hiyo na mengine ambayo tutaendelea nayo, pokeeni shukrani zetu na Mungu awabariki kwa vile mmetuletea hii furaha. Ninyi mmetujazia hiyo furaha. Tungekuwa tu sisi wawili bila nyinyi, haingekuwa furaha. Hey, tuhoe. Ngai mwega mutwendi ona mũigua tha Ngai, nĩtũrenda gũkũgoca na gũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno Mwathani. Ngoro citũ ciyũirwo nĩ gĩkeno nĩ kuona ũtugi mũnene ũthiĩte na mbere gũtũtuga naguo Mwathani. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa aciari aya Ngai witũ ũmatugire na kũmahotithia gũka gũkũ mũciĩ ũyũ wao Mwathani, wa mwana wao Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ ona wa neighbors arĩa marĩ haha Mwathani Ngai witũ, gwĩtĩkĩra kwao Ngai witũ gũtiga maũndũ mao mangĩkorirwo magĩka na magoka gũkũ mũciĩ Ngai witũ gũtũnyitĩrĩra na ũhoro Ngai witũ gũkena na ithuĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa maumire o Nairobi Ngai, arĩa Ngai mwega twarutaga wĩra nao Mwathani, na Ngai witũ gũka kwao Ngai witũ no tũramenya no mahotithirie ũũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ ona wa administration Ngai ĩno Ngai witũ yũkire Ngai mwega gũtũrũgamĩrĩra mũciĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai, nĩ tondũ tũrĩ itũũra rĩmwe nao Mwathani, matongoretio nĩ chief Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũguo Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aciari aya Ngai, onao Ngai witũ arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani, na arĩa maciarĩtwo nĩ aciari o mĩena yerĩ Mwathani, tũgacokia ngatho nĩo Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũramenya no rũgendo rũnene Ngai witũ na wendo mũnene Ngai witũ ũcio matwendete naguo Ngai gũthiĩ na mbere gũtũrera Ngai witũ. Nĩ tũracokia ngatho, tũtiroya ũndũ Ngai witũ atĩ no mũhaka o tiga nĩ tũramenya nĩ tha icio Ngai witũ thiĩte na mbere gũtwerũhagĩria o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa mũciĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tũrakena nĩ maũndũ marĩa mothe Ngai witũ, ona arĩa Ngai witũ marĩ arata Ngai witũ, arĩa Ngai mwega makoragwo makĩhutania na ithe wa Nyambura haha na haha Ngai witũ, Nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Ngai, twacokia ngatho. Tunashukuru kwa sababu ya watoto wetu na wajukuu wetu ambao Mungu umewaleta katika hili boma kuja Mungu kushirikiana na guka wao, baba yao, anko yao kwa furaha hii Baba Baba umeiwezesha kuweko Baba. Asante pia kwa sababu ya mhubiri wa neno wa siku ya leo na yule ametuongozea katika hii kigosho. Baba, tunajua wametoka all the way Banana na Baba umewafikisha katika hiki kikao. Asante sana kwa sababu ya vile tuko nao wakati huu, na Baba tumelishwa na tunashukuru kwa hiyo yote Baba. Tumejawa na furaha na tunasema yote Baba. Sifa na utukufu ni wako. Hebu Baba na sisi tuendelee kupokea yale Baba utaendelea kutuandalia Baba. Asante Baba, tukisema wakati huu Baba tuna maandalizi tunaendelea kutayarishiwa ambao Baba tutakula pamoja na Baba tuzidi kujuana, kupendana na Baba pia kushirikiana. Nituracokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai witũ kĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩanĩra Mwathani tuĩka wa gũkĩrathima Ngai tũgĩthiĩ kũrĩa Ngai reke Ngai witũ gĩkorwo gĩtheretio nĩwe Mwathani. Tũracokia ngatho nĩ tondũ arĩa maharĩrĩirie ũndũ wothe Ngai witũ gũkinyanĩria haha no ũkũhana Ngai. Baba mwega nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ hakiuma na vikwazo haha na haha no ũthiĩte na mbere kũmagitĩra Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Ngai. Mahinda-inĩ maya Ngai witũ reke tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ ona ikinyũkia rĩu rĩngĩ tũgũkorwo twĩ narĩo Ngai Mwathani mwega tũhe ihinda rĩega na nĩ tũramenya Ngai witũ nĩ ũgũtwĩka ũguo Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga atĩ tũkũnegererie mothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũkinyanagĩria Ngai. Baba mwega nĩ ngatho na nĩ tondũ wa wega-inĩ waku ona ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Asante sana, chakula kimeombewa. Kuna kitu nafikiri hatuko tumewafahamisha mwanzo, jiografia ya hapa ambayo pengine ungehitaji kuenda haja dogo ama haja kubwa. Kuna vyumba viko pale nyuma yangu pale nje, vina alama, imepangwa vizuri sana. Kwa hivyo ukijihisi kwamba haja za mwili zimekusukuma, kuna nafasi pale. So naomba sasa tukawe na nafasi ya kupokea chakula, lakini kabla hiyo kuna watu wamekuja baadaye, ningeomba tu kuwa introduce kwa sababu hawakuwa introduced. Kuna ndugu yake baba yetu yuko hapa, amekuja kuchelewa, yeye na mke wake na mtoto wake na mama yake. Naomba msimame tafadhali. Karu. Yule ni ndugu yake na mama ya baba yetu, mke wake na mtoto wao. Wametoka all the way from Gashura Nakuru, wamekuja kuchelewa, so ndio maana hawakuwa introduce. Ni vizuri tu introduce kwa sasa. Kwa sasa chakula ki tayari na chakula kiko mkono wangu wa kulia, na tumepanga kwamba wale wako kwenye hii meza ambao ni wakongwe zaidi watahudumiwa hapa hapa. Kwa hivyo na kuna meza nyingine iko pale mbele, kuna wakongwe pale kwa neighbors, nafikiri pia watahudumiwa hapo hapo. Na naomba mama njoo tuelekeze ili tuweze kuenda kwa sababu tutaamka meza kwa meza. Tutaamka meza kwa meza kulingana na vile meza zetu zimepangwa, ili tukue wale wawe na wakati rahisi na wakati fupi wa kuweza kuhudumu kwa haraka.
Naongea tu kwa simama tu hapo. Yeye ndiye mwenye hii mpango. Ile nataka aciari aitũ hawa andũ ta arĩa akũrũ haha ũguo rĩ, mũikare o hau nĩ mũkũreherwo irio nĩguo tũrerwo. Nao aciari aya onao taguo. Aya angĩ rĩ, mũkĩmenye ũguo nĩ mũgũka haha nĩgetha mũgĩke atĩ mũthambio moko na mũgĩthiĩ na mbere.
Naomba Tuanzie upande huu tafadhali. Tunaamuka tunaenda pale, tukire tuthi haria tuthambie moko tukioyaga gĩa kũrĩa kahora. Arĩa me mwena ũyũ. Twĩhĩngeni tafadhali nĩguo tũhote gũsave mahinda. Ingĩrani, ingĩrani.
This is DJ Mbura.
254.
Moko-inĩ makamwana gakĩmĩtinia ngingo rũhiũ rũu rũkĩigwo hekarũ-inĩ ya Ngai. No wega, no wega, kĩgongona-inĩ no wega, no wega, no wega, harĩ Ngai no wega, harĩ Ngai no wega, kĩgongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩithe kĩgongona-inĩ no wega.
Rĩmwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbaara-inĩ, ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita, agĩkora Ahimeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ, akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbaara-inĩ.
No wega, no wega, kĩgongona-inĩ no wega, no wega, no wega, harĩ Ngai no wega, harĩ Ngai no wega, kĩgongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩithe kĩgongona-inĩ no wega.
To the glory of God in His Majesty, Majesty, Majesty. This is DJ Embrace 254. 54.
Mũthĩnjĩri amwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa ahũthĩrĩte kũũraga Goliathũ naruo. Mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo yo na rĩu nĩkwĩgocithia. No wega, no wega, kĩgongona-inĩ no wega, no wega, no wega, harĩ Ngai no wega, harĩ Ngai no wega, kĩgongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩithe kĩgongona-inĩ no wega.
Ona rũina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka ũrĩkanga.
Welcome, let's be upstanding as we welcome the birthday boy.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire and in darkest night. You were close like
Thank you so much. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you so much for the warm welcome. Thank you so much. The next presentation number tunakuwa nayo, kuna presentation ya kwanza ambayo tutafanyiwa by the grandchildren. The grandchildren wants to make a presentation for their grandfather. Good.
Aneno nyako moro kae nyinge ng'a? Atoti. To bende onyalo mielo ngoma nyinge ng'a? Atoti. To be onyalo miel koda nyinge ng'a? Atoti. Atoti sudi kae mondo imiel koda. Yawa Atoti sudi kae mondo amiel kodi. Atoti lovely deadly nyako. Atoti mix me fix me nyako ni. Pacha sudi miel koda.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tondũ andũ no nginya magathiĩ makĩaragĩrio na magĩtaragwo na wega nĩ mwega na magakorwo nĩ twakinya ihinda rĩa kũrĩkia igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Na mũheani wa kiugo ndanogaga nĩ kũheana kiugo tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũnene ahetwo. Maitũ no auma acokie ngatho, she was to give the vote of thanks, no aririe auga nĩ aria na nĩ acokirie ngatho o akĩaragia. No niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, andũ a itũũra rĩrĩ makĩria nĩ ngũmũcokeria ngatho because in numbers nĩ mwoka, tondũ no wĩtane na kwage gũkwo. Thank you because you're good neighbors. Thank you so much. Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere kũmũrahaga na wendo wanyu. Ngai athiĩ na mbere kũmũtuga na kũmwĩkaga wega, na thayũ wake ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na igũrũ ritũ ithuothe. The colleagues from Nairobi, those who have come from all the way from Methodist, I want to thank you. I want to appreciate you because you remembered one of your colleagues. He retired some few years back, but you remembered him. Thank you, because that is friendship. Ndĩgũ nĩ makinya andũ a mũciĩ nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho. Starting from our auntie, nyũmba ya Nyambura yothe nĩ wakiricĩtwo gũkũ, twanjĩtio nĩ our big auntie, nyũmba ya Watate ndamona gũkũ, nyũmba ya Kĩnuthia nĩ mwamĩona, nyũmba ya maitũ Lucy, nyũmba ya Jane, our aunt Jane, they had an event last week, no othe mararĩ hamwe, so we want to appreciate them and thank them in absentia, but we know they are to be with us.
Nyũmba ya Nyakĩo witũ, thank you so much. You've come. Thank you for the effort. Nyambura wa Auntie J, Auntie Jerry nĩatũmire apology yake, so you also appreciate her. Thank you so much, particularly even for the kids. You've done an effort. Thank you so much because you've come to get your blessing when it is required. What you've done is a blessing. May God bless you. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ harĩ niĩ njugĩte kwa mama, na kwa mama gũtiagaga kĩ arĩa moigaga Gĩkũyũ kĩega kĩagaga rũnyeni, gũkũ nĩ kwa mama. And I appreciate him. He has made me to be what I am because he stepped in to be my father when my father passed away, and he has walked with me all along. I've come all the way from Mombasa, and I want to thank him because even that time was available. There are a lot of guests we are saying thank you so much. We appreciate you. We appreciate you all for coming and being part and parcel of the event of the day. May the God enrich you, give you good tidings, good grace, and may his mercies be upon you every now and then. Thank you so much. Thank you so much. Mũrugi wa tata Arani, wa guka Arani, thank you mũno nĩ kuwakilisha nyũmba ya Arani. Ndakuona mũno nyina wa Sami, thank you mũno. Thank you so much. Very appreciated. Pastor, ihinda rĩaku for the closing prayers. That you can also finish with the grace.
DJ, wacheni tufunge macho tuamini na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumefika tamatisho la sherehe ya siku ya leo tukiwa na shukurani. Ni asante Bwana, maana hii mipango ilipangwa, lakini Baba wewe ndio umefanya ikaweza kutimika siku ya leo. Tunakushukuru kwa upendo wako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu wewe Bwana unatuwaza mawazo mazuri. Ni asante kwa wote ambao Bwana wameshughulika. Ni asante kwa wale watu ambao wamehudhuria. Ni asante kwa baba yetu na mama yetu Bwana ambaye ametufanya tukawa na sherehe nzuri namna hiyo. Tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako Bwana, niweze kuwahifadhi na kuwapa miaka mingi. Ni asante kwa wote ambao tumekuja Bwana, shughulikia kila mmoja wetu Yesu kulingana na mahitaji yake katika jina lako Yesu Bwana. Tunakutukuza wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Ni asante kwa yote ambayo tumeyafanya. Sifa na utukufu zote zikurudie. Tunataka kutoka ndio kila mmoja arudi pale ametoka. Tunajikabidhi mikononi mwako. We pray for the journey mercies, King of Glory. Maana unajua kwamba Bwana kuna wale wametoka mbali na kuna wale pia wametoka karibu. Sisi zote tunajikabidhi mkononi mwako, uweze kutuonekania, uweze kutufikisha salama, na Bwana sifa na utukufu zote zitakurudia. Tukipata kuonana siku nyingine, tukiwa katika sherehe kama hii na ingine nzuri zaidi, Baba tunalisifu na kulitukuza jina lako. Ni asante kwa kila jambo, ni asante maana wewe ni Mungu. Tunaendelea kukushukuru, tunaendelea kukuabudu, maana wewe ni mtakatifu. Yote tunaachilia mikononi mwako Bwana. Tunaomba Bwana ukaendelee kutuwezesha, kutuelekeza katika mapenzi yako kama vile tumehubiriwa na mtumishi wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, and amen. God bless you.